Wavuvi ni ile vita kuu ya kwanza ya dunia. Bwana asifiwe. Unajua kuvua ni tofauti na kuwinda. Kuvua unatega ili samaki aingie mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo tangazo la Balfour la mwaka 1917 ilikuwa ni kama ni nyavu kwamba jamani, rudini, ruhusa imetolewa, rudini kwenu. Hao walikuwa ni wavuvi. Israeli akakataa, lakini Mungu alikuwa ameweka option mbili, wasipovuliwa watawindwa. Walipokataa mpango ule, sasa Bwana akatuma wawindaji, tena sio wachache, wengi. Haleluya! Watu wengi hawajui. Mungu akaleta vita nyingine, vita kuu ya pili ya dunia, akamuinua mwindaji hatari duniani, anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler akaingiwa na hasira ya kuwakataa Wayahudi, ya kuwachukia Wayahudi. Akasema hawa Wayahudi hawa wanajifanya wao wana akili kuliko watu wote duniani, hakika nitawamaliza. Kwa mara ya kwanza Hitler, yule dikteta wa Ujerumani, akawakusanya Wayahudi milioni 6 akawaua mara moja, milioni 6. Bwana atusaidie. Waliposikia wengine kwamba wenzetu milioni 6 wameuawa, halafu vita imeenea dunia nzima, wakataharuki, wakaogopa, wakasema tufanyeje? Tukimbilie wapi? Wanatafuta mahali pa kukimbia, wamkimbie Hitler, maana Hitler hofu yake ilikuwa imetawala dunia nzima. Watu wakisikia Hitler wanatetemeka. Haleluya! Acha nikupe taarifa jioni ya leo. Jina la Adolf Hitler lipo kwenye Biblia hii, Mungu amelificha kuonyesha kwamba yeye Mungu ni Mungu. Haleluya! Ukisoma hivi hutalielewa, hutaelewa. Lakini jina la Hitler, Adolf Hitler, liko ndani ya Biblia, tena kwenye Agano la Kale lipo. Mimi nimeliona. Kuna mtu mmoja alinionyesha, nilimshangaa Mungu, nikasema kweli wewe Mungu ni Mungu, acha uitwe Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Wayahudi wale wakaanza kukimbia, wakasema potelea mbali, kwa sababu hakuna mahali pa kukimbilia, acha tukimbilie kwenye nchi yetu. Ndio wanamkumbuka Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wakasema baba yetu aliishi Israeli, nchi ya Israeli ipo, acha tukimbilie huko. Kama watatuua, acha watuulie kwenye nchi ya baba zetu. Wayahudi dunia nzima wakaanza kukimbia. Waliokuwa Afrika wakakimbilia Mashariki ya Kati, waliokuwa Ulaya wakakimbilia Mashariki ya Kati, waliokuwa Asia wakakimbilia Mashariki ya Kati. Dunia nzima wakaanza kukimbia, wakakimbia, wakafika pale Mashariki ya Kati. Bwana atusaidie. Walipofika pale wakakuta yale maeneo yote yanakaliwa na Waarabu, hakuna nchi yao tena. Miaka 1800 utakuta nini? Eti Mama Rebeka mkahama miaka 1800, hata hilo jina la Kwang'unda linajulikana. Hey. Amna. Wakakuta maeneo yao yote yamekaliwa, hawana mahali. Lakini kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Mungu, wakasema tumefika kwenye nchi ya baba zetu, hapa hapa lazima tuanzishe taifa letu. Ni wababe wale, ni wababe. Wakamega eneo kwa nguvu, wakamega eneo kwa nguvu, wakapandisha bendera yao tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948, wakasema hii ni nchi ya Israeli. Haleluya! Bwana atusaidie sana. Jambo lile liliwatisha Waarabu. Waarabu wakajikusanya wakasema, jamani, hawa wageni mbona wanakuja kuwa na Syria Na Lebanoni na Iraq.